Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi William Olenasha ametoa siku 14 kwa mkurugenzi mkuu wa bodi ya usajili wa maghala nchini kuhakikisha shilingi milioni 49 zilizokuwa fedha za wakulima wa korosho katika msimu wa mwaka 2014/15 za chama cha msingi cha ushirika Nango wilaya ya Masasi zinalipwa. Aika Kimaro ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ametoa agizo hilo kutokana na malalamiko ya wakulima wa chama cha msingi cha ushirika Nangoa jimbo la Ndanda, na kusema hakukuwa na sababu za msingi zilizopelekea wakulima hao kutokulipwa stahiki zao, huku kampuni iliyochukua korosho hizo ikifahamika pasipo kuchukuliwa hatua.
Fedha hizo ambazo Nangoo AMCOS inadai zilipwe ndani ya wiki 2. Lakini vile vile namuagiza kwamba achukue hatua za kisheria dhidi ya Nagomba Holding kwa kuchelewa kulipa fedha hizo na kusababisha upotevu wa fedha katika wakati ule. Kama hizo fedha hazijalipwa katika wiki 2, mimi nitashuka naye, nitamkuta ofisini.
Awali wakizungumza katika mkutano na naibu waziri, wakulima hao wametoa malalamiko yao, huku mbunge wa jimbo la Ndanda Cecily Mwambe akishukuru serikali kwa kusikia kilio chao walichokiwasilisha kwa waziri mkuu.
Tuna kilio cha korosho zetu. Hivi mtu huyu toka mwaka juzi kama walivyotangulia kuongea wakulima wenzangu, mpaka leo hii ingekuwa kama matatizo haya wameyafanya bodi, saa hizi wote wameacha familia zao, wangali wamefungwa saa hizi. Lakini aliyofanya kitu hiki madhali sijui mkubwa kupita wana Masasi wote, mpaka hatua ya leo anaogopeka. Wakulima tunashangaa, ndugu mkuu, kilio chetu pesa.
Potea katika mazingira ya kuzisafirisha kutoka kwenye bodi ya chama na kuzipeleka kwenye maghala makuu. Kwa hiyo baadaye ulivyofanyika uchunguzi na viongozi wa chama ikagundulika zile korosho tani 103 na kilo mia ngapi zimepotea. Kwa hiyo viongozi wa chama cha msingi wakaanza kufuatilia, ndipo ilipoonekana wamiliki wa maghala yale zile korosho wao ndio wameziiba. Lakini cha kushangaza Mheshimiwa Waziri kwamba wale watu wanajulikana na zile korosho zilizowekwa zipo, lakini baada ya hapo inaonekana watu wamefuatilia mpaka wamefika Dodoma, lakini majibu ya tatizo lile halipo.
Leo tumefurahi waziri ametoa pale tamko, anasema ndani ya wiki 2, manake siku 14, watu wale wao wameshamaliza kuwalipa wakorosho wakulima na yale mapunjo yao, lakini pia wachukuliwe hatua za kisheria. Kwa hiyo tunafikiri ni hatua nzuri. Lakini hata hicho hatukuacha kulalamika, kwa sababu kama hili jambo limetokea kwa miaka mitatu minne iliyopita, tulimuuliza tena waziri maswali mengi tu kwamba bodi ya korosho ilikuwa wapi siku hizi zote isisimamie maslahi ya wakulima, lakini pia CIDTF walikuwa wapi siku hizi zote nao wasisimamie maslahi ya wakulima. Malengo ya kuanzisha bodi hizi ni pamoja na kuhakikisha wakulima wanapata maslahi yao.
Naibu waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi amemaliza ziara ya siku 4 katika mkoa wa Mtwara iliyokuwa na lengo la kuvitembelea vyama vya ushirika na kujadili kero za korosho, ambapo pia alielezwa katika msimu wa mwaka 2015/2016 pesa za wakulima kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 4 zimepotea. Kutoka Nangoa Masasi, Haika Kimaro, Mwananchi Digital.